Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Hii ni TV ya kupendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Ungana nasi kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu na notification zetu kila siku. Dickson Job, mchezaji wa klabu ya Young African, hatokuwa na kikosi cha Young African baada tu ya kumaliza mashindano ya Mapinduzi kule Zanzibar, ambapo fainali ilipigwa kati ya Young African na Azam FC, matajiri kutokea jijini Dar es Salaam, matajiri wa Chamazi, ambapo klabu ya Young African iliutwaa ubingwa huo kwa mikwaju ya penalty. Yasemekana Dickson Job amepata ofa nje ya nchi ya Tanzania, ambapo ofa hiyo imefanya Dickson Job awe hana chaguo la kubaki tena klabuni Young African na anahitaji kwenda kutafuta changamoto mpya, na tayari ameshaandika barua katika uongozi wa klabu ya Young African ili aende akavunje mkataba, kiasi ambacho kimetajwa na klabu ya Young African kuvunja mkataba huo bado hakijawekwa wazi na Dickson Job hakutaka kukieleza kiasi gani kinahitajika, lakini kitu kikubwa ambacho amekizungumzia Dickson Job ni kwamba amepata shavu la kwenda kucheza nje ya nchi na ameona hiyo ni fursa na anaamini kwamba hiyo ni bahati ambayo haiwezi kurejea mara mbili. Ameona ni bora aende akajaribu bahati yake huko ili awapishe watu wengine waje kuonyesha vipaji vyao katika klabu ya Young African, na hususani hivi sasa klabu ya Young African ni iko katika mchakato ama vilabu vya nchini Tanzania viko kwenye mchakato wa usajili wa dirisha dogo, ambapo tayari klabu ya Young African imeshasajili wachezaji kadhaa, lakini klabu ya Simba Sports Club pia imeshasajili wachezaji kadhaa. Dickson Job amesema amechagua kuachana na Young African si kwa ubaya, lakini kutokana na shavu ambalo limekuja mbele yake ameona ni bora aende akapambanie upande mwingine, atafute changamoto mpya, lakini pia apishe vipaji vingine vije vionyeshe katika klabu ya Young African. Anasema huenda kuwepo kwake kungesaidia timu, lakini huenda kuwepo kwake kuna ziba nafasi za wachezaji wengine kuja kuonyesha kile ambacho wamejaliwa na Mungu. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumza Dickson Job, na hivi tunavyozungumza tayari mazungumzo yanaendelea kati yake na klabu yake mpya. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.